Imani yangu kwamba uko vizuri popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hapa ni SnS na kwenda kuzungumza na LORENZ Herrmann, ni mkurugenzi mtendaji wa Sauti za Busara, ambacho ni cheo kikubwa sana hapa. Niko na bosi mkubwa kabisa katika tamasha hilo. Lorenz, inakuwaje?
Tuko bomba kabisa.
Uko bomba kabisa. So ni Mjerumani lakini akiongea labda uko unamsikiliza nje pale huwezi jua kama ni kutoka Ujerumani kwa sababu Kiswahili chako Lorenz kimenyoka. Uliniambia kwamba katika stori za mmojawapo tulipokutana kwamba mkeo ndio waga wanahisi kwamba ni Mbongo, kwa hiyo wanamuongelesha yeye wakati yeye sio Mtanzania ila ni Mwafrika, sio? Ila wewe wanashangaa zaidi kwamba wewe ndio unakuja kuongea Kiswahili.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sawa sawa. Ilikuchukua miaka mingapi kukijua Kiswahili?
Nilijifunzia kwa miaka 3 chuo kikuu cha Berlin, na katika hiyo miaka 3 nilikuja mwaka moja Dar es Salaam.
Okay.
Ilikuwa ni mwaka 2013. Kwa baada ya mwaka kwanza kidogo afadhali, baada ya mwaka pili imenyoka, baada ya mwaka tatu mambo yakawa mazuri.
Na katika lugha zote duniani, Kichina, Kikorea, Kihindi, kwa nini wewe ukasoma Kiswahili?
Ni story ndefu kidogo, lakini niseme tu kwa kifupi.
Yeah.
Mimi nilikuwa navutiwa sana kuelewa falsafa tofauti ya kidunia, fasihi tofauti ya kidunia, muono tofauti wa kidunia, ili kuweza kuelewa kwa nini dunia tuko tofauti.
Yeah.
Shaelewa? Kwa the only way ya kuweza kufanya hii, na nilikuwa navutiwa kusoma chuo kikuu. Lakini ujuzi huu ulipatikana tu katika sekta ya African Studies, umeona, au Regional Studies, ambao pale ilikuwa lazimu ujifunze lugha, na Kiswahili ilikuwa ina cover eneo kubwa, inazungumzwa na watu wengi, sio tu Tanzania, mpaka Kenya, Uganda, Burundi, na actually inafundishwa katika chuo kikuu, vyuo vikuu 24 duniani na hasa bara la Afrika pia.
Yeah. Yeah. Duniani. Oh, okay.
Ndio maana nikaamua nisome Kiswahili.
Hakukuwa kuna option nyingine ya lugha za Kiafrika?
Zilikuwepo Hausa, Sutu na zilikuwepo lugha 12 zaidi, lakini upande wa bara la Asia.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa hiyo degree yako kama shahada ilikuwa ni masuala ya masomo ya Kiafrika. Inaitwaje?
inaitwa, it's a Bachelor of Science, no, of Arts, samahani, katika area studies.
Yeah.
It's complicated kidogo, lakini kulikuwa kuna idara nyingi ambao wamekata budget zao.
Yeah. Okay.
Kulikuwa na idara ya African Studies, Chinese Studies, sijui Japanology, sijui yani vitu tofauti, wakakata budgets, ikabidi wafanye idara moja. Kwa katika hiyo idara moja inafundishwa lugha tofauti, fasihi tofauti. Kwa unapata pia kulinganisha, unajua kwa mfano Zanzibar imekata katika Indian Ocean, kwa fasihi yake ina influence kutoka India, Arab world, umeona, mpaka muziki wake ina influence tofauti, umeona.
Yeah.
Kwa katika studies pia ilikuwa somehow ni part of it.
Okay. Na wakati uko chuo ukisoma, unasema ukaja mwaka mmoja mara ya kwanza Tanzania. Ulikuja kwa ajili ya ulikuja ilikuwa ni exchange ya chuo, sio?
Yes, kabisa.
Na UD.
Yeah.
Kwa ukafikia UDSM pale, ukaendelea kusoma mpaka ulikuwa ni mwaka ngapi?
Yeah.
Wa pili, wa tatu au
Ilikuwa ni mwaka wa tatu.
wa tatu?
Yeah.
Mwishoni unamalizia.
Yeah.
So, ukakaa muda gani?
Nikakaa mwaka mzima.
Hiyo ni mwaka gani sasa?
Hii ilikuwa mwaka 2013.
Hiyo ndio kipindi ambacho ukarekodi Shika Bomba au ilikuwa kabla?
Yes. No, ilikuwa kipindi hiki.
Au ndio ilikuwa kipindi kuwa mwanafunzi sasa?
Mwisho wa ule mwaka. Kwa sababu nilivyoingia chuo cha Dar es Salaam, nilikuwa nasoma, lakini huku pia nilikuwa ni mwanamuziki.
Aha, sawa. So yeah.
Zamani nilikuwa na rap kwa Kijerumani na Kiingereza.
Yeah.
Nilivyoanza kuingia Bongo, nilikutana na Jisolo katika kongamano la miaka 50 la Kiswahili.
Okay. Pale pale UD.
Umeona? Ilikuwa nadhani Mlimani City.
Aha.
Umeona, akaona kitabu chake, kile kitabu cha historia ya Bongo Flava.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo tukawa marafiki, akanipeleka studio, akasema kwani usiimbe Kiswahili?
Yeah.
Kaanza kurekodi Kiswahili, kwa hiyo mambo yakaanza hapo.
Yeah. Na mwana SnS ana wimbo ambao ulifanya vizuri sana mwaka huu 2013 14, unaitwa Shika Bomba, ambao anaelezea wa Tanzania sasa wakazi wa Dar es Salaam wanavyopambana na daladala na kushika bomba.
Shika bomba, shika bomba, kila siku tuna shika bomba ya shika bomba, tuna shika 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 bomba, shika bomba, kila siku tuna shika bomba ya shika bomba, tuna shika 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 bomba. Mademu wamependeza, wametoka bomba, wanafanya harakati leo, wanasonga, wakipanda daladala wanashika bomba, wanashika shika shika bomba.
Idea ilikuwa tuseme ni ina wagusa sana wakazi wa Dar, unasema ni relevant sana. Ilikuwa ni idea yako mwenyewe na ulipanda sana daladala bila shaka.
Yes, kabisa.
Yeah.
Nilikuwa naishi tu maisha ya mwanafunzi.
Kawaida. Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda posta, tunarudi, tunashika bomba.
Kwa unashika bomba kama kawaida.
Yaani popote napokwenda.
Yeah.
Yeah.
Ni wimbo mzuri sana. Kwenye description ya interview hii na kuwekea hiyo link, sababu bado video ipo nzuri sana na walifanya kazi nzuri sana ili uweze kukumbuka. Pengine labda ulimuona Lorenz kipindi hicho na sasa unakuja kusema ndo huyu sasa hivi, maana kipindi hicho alikuwa bwana mdogo sana. Sasa
Yeah, kweli nilikuwa kijana. Of course ni miaka 10 iliyopita.
but yeah, ni mingi sana, tofauti ni kubwa sana.
Kwa hiyo
Unaweza kuwa hukuwa na ndevu kwanza au ulikuwa umezinyoa?
hapana.
Hakuwa na ndevu, alikuwa bado bwana mdogo sana. Kwa hiyo pengine uliona hiyo video kipindi hicho, sasa hivi ukimuona unasema ndo huyu bado yupo na anafanya mambo makubwa sana hapa Tanzania. Uliporudi Ujerumani, kitu gani ambacho kilikufanya uamue sasa uje kabisa kuishi Tanzania?
Niliporudi Ujerumani nikaanza kufanya kazi kama mkalimani na wa Kiswahili, kwa nilikuwa nishakijua, na nikapata kazi katika project ilikuwa inaitwa Spoken Worlds.
Yeah. Wa Kiswahili. Aha. Kwa ushakijua vizuri sasa. Yeah. Mm.
Iliunganisha wanamuziki, wana fasihi, wana poetry kutoka Dar es Salaam, Kenya na Ujerumani.
Mm.
Na ikanipa moyo zaidi, lakini pia of course nilikuwa nawasiliana na watu wangu na wakaniambia njoo rudi, na mimi mwenyewe nilikuwa na miss maisha ya kibongo.
Yeah.
Kwa nikaamua nirudi, tukapata mchongo pale Sauti za Busara, tukauza cocktails pale, katengeza.
Mm. Aha. Kwa hiyo kumbe historia na Sauti za Busara ni muda mrefu wewe.
Imeanza mapema sana, yani ina miaka mingi tuseme, lakini nilikuwa na mtu wa nje.
Aha. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukatengeza hela pale kama milioni 5 hivi, ambao kipindi kile ilikuwa ya kinywaji.
Cocktail kwa maana kinywaji. Inahitaji uzoefu ile kitu. Wewe ulikuwa mzuri kufanya hivyo.
Ya, mimi wakati na miaka 18 nilikuwa nimechoka kuishi nyumbani.
Eh. Mm.
Nilikuwa nataka nikae mjini kwa sababu nilikuwa nimezaliwa kijijini. Kwa kazi yangu ya kwanza nyumbani ni Ujerumani, South Germany, ni Bavaria, karibu na Nuremberg.
Wapi nyumbani ni wapi? No, I mean mkoa wapi? Aha. Mhm. Kwa ni kijijini.
Ni kijijini.
Okay.
Kwa nikaamua nataka nihame, nihamie mjini. Kwa hiyo nikaanza kazi kama bartender.
Mjini kwa maana mji gani sasa?
Mji wa Erlangen ambao iko karibu na mji wa Nuremberg.
Okay.
Nuremberg ni maarufu kwa sababu trial za Third Reich baada ya vita ya pili ya duniani vilifanyika Nuremberg.
Mm. Aha.
Wale walishtakiwa pale.
Yeah, mahakama zile.
Ehe, yeah, kabisa.
Eh. Okay.
Kwa nilikuwa na tuseme ni mpambanaji tangu mdogo.
Mm.
Kwa sababu wazazi wazee walisema sawa, unaweza ukahama lakini hatukupi pesa ya kuishi. Kwa hiyo kama utafanya kazi utaishi.
Pambana mwenyewe.
Yeah. Na nashukuru imenijenga.
Yeah.
Unajua katika maisha ukiweza kufanya vitu tofauti, unapata uzoefu mwingi na unaweza kufanya vitu vingi.
Yeah. Kwa mchongo ndio huo ukaanza kujifunza cocktail. Ukafanya kazi nyingi bila shaka.
Yeah, nilianza na hii, baadaye wakati nasoma Berlin, nilisoma mji mkuu wa Jerumani Berlin.
Yeah. Mm.
Tulianzisha tamasha pia ambao tuliendesha kwa miaka 5. Ilikuwa ni tamasha ya mziki, lakini pia tamasha ilikuwa ina workshops, ilikuwa ina social impact activities tofauti, umeona, ambao ilianzia na watu 1,000 tu, lakini mwisho wa siku ilikuwa almost watu 5,000 6,000 imefika. Na imesifiwa sana kipindi kile Berlin kwa sababu ilikuwa inaunganisha watu tofauti kutoka aina ya jamii tofauti. Yeah, ila kurudi kwenye story, kule kwenye cocktails tukatengeneza hela fulani kama
Yeah, Sauti za Busara na kwenye cocktail na ehe. Na nani?
kipindi kile tulikuwa na Mashmale, shout out, yeye ni Mzanzibari, Mzanzibari kabisa, ambao tulikutana pia mapema chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati nasoma.
Yeye ni wa wapi? Aha. Yeah.
Actually tulianzisha cocktail pub pale na mwenzetu Kataruga pia, shout out.
Ehe.
Na tukaamua hiyo hela tuanzishe studio. Kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamuziki, mimi mwanamuziki, yani kundi nzima ilikuwa ni wanamuziki. Akina Zenji Boy walitokea pale, akina City and the Band, kwa tukaanzisha Stone Town Records.
Yeah. So ile Stone Town Records ambayo ilikuwa maarufu sana, ninyi ndio waanzilishi.
Yes.
Okay.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Kwa ndo hivyo maisha ikaenda.
Yeah. Na ikawa ni kasaini wasanii ama ilikuwa ni mtu anakuja kulipia studio kama biashara?
Ilikuwa tuseme mradi wa kuweza kuhamasisha mziki wa Kizanzibari zaidi.
Yeah.
Kwa ilikuwa community studio. Kwa maana ya kwamba tulikuwa tuna producers tofauti, hasa vijana tulikuwa tunawafundisha, tunaleta watu tofauti, wanapata exposure, wanafundishwa. Wasanii wengine wengi wao walikuwa na rekodi bure. Umeona? Kwa ilikuwa more kuweza kukuza sanaa ya pale.
Yeah.
Alafu baadaye Zenji Boy tukaamua tumsign kwa sababu yeye alikuwa, yani alionekana yeye ana potential kubwa, ana skills kubwa, ana passion, ana dedication kubwa. Umeona? Na ana humbleness na discipline ambao nadhani ni fani muhimu sana kwa msanii.
Yeah. Na kuanzia kipindi hicho ulikuwa unahusikaje kwenye Sauti za Busara?
Kipindi kile tulikuwa tunapeleka tu wasanii. Of course tulifocus, mimi nilifocus sana na City and the Band, ambao ni manager wao tangu mwaka 2016.
Yeah.
So almost miaka 8 now. Kwa sababu mimi passion yangu iko kwenye live music.
Yeah.
Yani napenda jazz, napenda hip hop, napenda fusion music, napenda roots, napenda yani miziki mingi sana, lakini nikiona tamasha la live, nikiona msanii anaonyesha live, nahisi inanigusa tofauti.
Yeah.
Umeona, na mtu akiimba labda playback au akipiga DJ, yani kama inaenda deep zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na focus na City and the Band, na nadhani mwaka wa kwanza kuperform na City and the Band tamasha la Busara, sijui mwaka 2018. I think after 2 years ndo tukafanikiwa kupanda katika lile jukwaa, ambao na yenyewe ilikuwa ni hatua muhimu basa, kwa sababu baada ya hapo tulianza kuweza kusafiri nje ya nchi.
Okay.
Tumeanza Kenya, tukapiga access pale ya Music in Africa, tukaenda Uganda kwenye Doa Doa, tukaenda Morocco kwenye Visa for Music, tukaenda Nigeria kwenye Celebration, tukaenda Sudan, tukaenda South Africa kwenye Moshito Music and Bizo, tukaenda Reunion Islands. Yani almost tumemaliza pembe zote za Afrika.
Yeah.
After hiyo tamasha la Busara.
Okay. Na City ulimkuta akiwa City tu?
City actually tulikuwa tunasoma wote chuo cha Dhow Countries Music Academy Zanzibar.
Wapi? Aha. Yeah.
Na wao, yeye alikuwa ametoka Kenya, alienda kwenye workshop pale, akataka kuanzisha kundi lake kama Siti Amina, lakini akawakuta wenzake na wao walikuwa na potential na walikuwa na wanataka wafanye kitu, ndio maana wakasema ngoja tuite City and the Band, umeona, kwa sababu ni muungano tusema watu, lakini pia jina la City lilikuwa nabeba ule heshima wa muziki wa Zanzibar, kwa maana ya Siti binti Saad, Kwa sababu compositions zao nyingi zilikuwa zina reflect ule utamaduni, na lengo mpaka leo ni kuweza kukuza na kutafsiri kwa vijana wa leo. Umeona, kwa sababu muziki wetu ule wa zamani somehow vijana wa kisasa ni ngumu kuelewa na ni ngumu kuwa na connection. So tukasema tukiwa na sisi vijana tunautumia ule muziki lakini tunauweka kwenye mfumo wa kisasa, maybe vijana wengine na wao watapata kuelewa zaidi na kuupenda.
Kipindi ambacho unasoma inaitwa inaitwaje?
Dhow Countries Music Academy.
Nishawahi kwenda pale nadhani mara moja. Na kipindi hicho nilimkuta, ilikuwa wakati niko, ilikuwa 2000 na ngapi? 2010 na 2008 nadhani. 2008. Yeah, 2008 ambapo nilienda kwenye Sauti za Busara.
Okay.
So nili apply watu wa media kutoka Tanzania, Uganda, Kenya ambao wanapata full sponsorship kwa maana ya kulipiwa nauli, malazi na posho kidogo kwenda kucover Sauti za Busara. Kwa hiyo nilienda pale.
Safi.
So nikaenda kipindi hicho Bi Kidude yupo hai. Na nikaenda pale kwenye hiyo sehemu nikaka perform pale. Ilikuwa ni experience fulani ya tofauti sana. Kila nikienda Zanzibar nikipita ile mitaa nakumbuka zile kumbukumbu.
Sasa.
Wewe katika kipindi hicho unaenda Zanzibar, Bi Kidude alikuwa hai bado? Uliwahi kukutana naye?
Yes. Niliwahi kumwona akiperform.
Okay.
Yeah.
Lakini ile kuzungumza naye, kumuona kwa karibu.
No, nilikuwa bado kijana, bado najitafuta, unajua yani, na yeye alikuwa yuko legend.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Unamfikiaje Bi Kidude? Ilikuwa haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Okay. Sasa kwa hiyo City and the Band ndio ikaanza rasmi 2000 na
16 nakumbuka.
Aha.
Yeah.
Okay. Na members ni yeye na kina nani wengine?
Kulikuwa kuna founding members ambao wengine wawili wametoka.
Aha.
Kwa siku hizi kuna Siti Amina, kuna Neema Suri.
Neema ameanza nayo kabisa ama aliingia njiani?
Neema aliingia baadaye. Neema aliingia baadaye.
Aliingia baadaye, ambaye anapiga violin kama umeshamuona na Zuchu mshikaji wake sana. Yeah. So kuna huyo na wengine pia.
Kabisa. Yeah, kuna Sela anapiga kanun, kuna Razak anapiga vinanda, pia ni music director. Kuna Sam Groove ambao aliwahi kuwa bassist wa Mzungu Kichaa, wakafanya matamasha mingi sana.
Yeah.
Umeona mpaka wakaachana. Kwa hiyo ndo bassist wetu, lakini pia music director. Na kuna Jimmy the drummer ambao anapiga drums.
Sawa. So mimi Lorenz nimekufahamu kwenye kitu kingine kabisa, hata sio Sauti za Busara. Kupitia rafiki yetu wa pamoja Mandolin Doto Kahindi. Ilikuwa ni nini, taasisi gani ile? Maana ilikuwa masuala ya Access Music.
Mandolin. Yes, Mandolin alikuwa ni mkurugenzi wa Action Music Academy.
Yeah.
Kipindi kile ilikuwa imeanzishwa nadhani few years back.
Yeah.
Umeona, lakini pia kuna kitu kinaitwa, kuna kituo cha, it's a pan-African institution inaitwa Music in Africa Foundation, na wao wana onyesho lao ambao inaitwa Access, ambao walileta Tanzania mara mbili, na mimi mara ya kwanza nika chaguliwa kuwa mtendaji wao kwa Tanzania, kwa maana kuandaa eneo, kufanya connection na media, kufanya tena connection na wadau, na Mandolin alikuwepo logistics coordinator.
Yeah. Yeah. Okay. So ndio nikufahamia hapo. Na pia kupitia kama manager wa City and the Band. Sawa, sasa hivi kwenye cheo chako kikubwa hiki hapa, sababu hii hapa ni jarida hili, ni ripoti ya tamasha la Sauti za Busara ambalo linafanyika kila mwaka mwezi wa pili, na Lorenz ni kama ndio managing director, cheo ambacho ulikipata mwaka jana, sio?
Yes, mwaka jana Julai.
Ni cheo kikubwa sana hiki. Hebu niambie pressure kuwa MD wa Sauti za Busara. Inabidi ashushe pumzi kwanza kwa sababu tamasha kubwa linaleta dunia hii Zanzibar hili.
Kiukweli pressure ni kubwa.
Yeah.
Pressure ni kubwa, sijawahi ku experience pressure kama hiyo, wala sijategemea pressure kama hiyo. Changamoto yake kwamba Pressure inaanza mapema. Inapoingia tu mwezi wa 8, pressure tayari, yes, pressure tayari iko 100%.
Mwezi huu tuliopo hapa sasa hivi.
Kwa sababu Sauti za Busara ina vitu vingi, inaleta wasanii wengi, tuna jukwaa 4, tuna crew almost 300 ambao tunawaajiri kwa muda wa wiki 2, tuna media tofauti, na of course brand ya Sauti za Busara inawakilisha Zanzibar na Tanzania duniani. Kwa sio kitu kidogo, na kuweza kupata hela kuitimia tamasha ni changamoto kubwa sana, kwa sababu budget yetu ni kubwa, na nadhani watu wengi wanaamini kwamba Busara ni tayari tumesha, sijui tushatimia, sijui tushafikia.
Yani mko vizuri yani.
Kwa sababu waona tu kwamba tuna watu wengi, wasanii wengi, partners pia ni wengi, lakini kiukweli ni kwamba kila mwaka lazima tutafute upya.
Yeah.
Lakini nashukuru of course partners wengi wao ni wanarudi mara kwa mara kwa sababu wanaona thamani ya tamasha.
Okay.
Lakini kitu ambacho mimi nadhani lengo langu kuweza kuifikia ni sijui nisemeje, ni kuonyesha ule thamani ambao tunatengeneza kupitia hiyo tamasha pia kwa makampuni zetu za Kitanzania.
Okay.
Umeona, kwa sababu tukiangalia majirani ya nje, nchi za majirani na matamasha yao, tukiangalia let's say Bushfire Festival, one of the biggest festivals on the continent,
Ni wapi ya Bushfire?
ni ya Eswatini, Kingdom of Eswatini.
Aha. Okay. Kubwa hiyo.
Ni kubwa, wana majukwaa 8, wana watu 60,000 for 3 days.
Yeah.
Wanalaza watu 5,000 kwenye camps, campsites, wanapiga tent 5,000.
Yeah. Aha. Wote wanalala pale 5,000, kubwa hiyo.
5,000 out of these nani li.
Yeah.
Wengine wanalala kwenye hoteli, wengine wanasafiri.
Yeah, okay.
Na wao wamepata uthamini wa MTN. Umeona? Kwa hiyo inaitwa MTN Bushfire Festival.
Haya, kampuni ya simu.
Na wao actually wana cover almost 50% ya cost za tamasha.
Aha, yeah. Okay.
Na kwa hiyo wanapata 50% ya voice ya tamasha. Kwa maana ya ile branding kwenye social media, branding kwenye stage.
Yeah.
Na ni kwa sababu wamegundua wakijiaffiliate na tamasha kama ile, jina lao inakuwa yani ni sehemu ya hadithi. It's part of the story.
Yeah.
Umeona, ambao mtu akitoka pale, you have an amazing experience, unaenda na marafiki zako, una enjoy, you see your favorite artists, yani unarudi na kama ile ulisema umeenda Zanzibar, kuona hausahau ile feeling.
Sitasahau hiyo.
Sasa imagine brand yako imeungana na ile feeling.
Kabisa.
So it's not a short term investment wala short term return of investment, bali long term thing ambao mtu ukiungana na hiyo brand, yani inakuwa inashika wadau. Kwa I think it's one of the things Tanzania tunafanya, lakini katika matamasha yetu ya Kibongo Flava, kwa sababu tunaona pale ni vijana wengi, lakini naamini katika matamasha haya kama Sauti za Busara ambao tunapiga mziki wa live. Zamani ilikuwa ni mziki wa utamaduni, lakini leo sio tu mziki wa utamaduni, kwa sababu pia tunapiga electronic music, tunapiga hip hop, tunapiga jazz, tunapiga muziki aina yote, umeona, lakini it's live music. Na naamini kwamba tutafika pale, na tukishafika pale, Sauti za Busara itakuwa ni tamasha lingine kubwa zaidi, kwa sababu tutapata sasa uwezo wa kuimarisha zaidi.
Okay. Kweli.
Umeona, tayari sound yetu iko vizuri. Of course we have some of the best sound engineers, na nadhani 90% ya engineers wanaofanya live wamepitia mkono wa Busara.
Wa hapa hapa loko au?
Yeah, wa hapa hapa local. Yaani ukiangalia matamasha mengi sana, hata Kizimkazi Festival, ma engineers wao wametoka Busara. Umeona hizo tamasha zetu za huko, engineers za live music wengi sana wametoka Busara.
Yeah.
Lakini tukipaka ule mshiko, shanielewa, ya kwamba najua tamasha iko covered, I have kidogo playroom, naweza kuleta sasa ile quality ya kuonyesha kwamba Tanzania tuko katika level za kidunia. Umeona kwamba mtu unaenda kwenye tamasha la New York au Dubai au Zanzibar, it's the same level. Shanielewa? Bado tuko chini kidogo kwa sababu kuna nguvu fulani haipo. Lakini naamini tukiungana mkono na wadau tofauti tunaweza kufikia pale.
So gharama kubwa kwenye festival huwa inaenda kwenye nini?
Gharama kubwa kwenye festival ni transportation
Ya kina nani ambao mnagharamikia nyie?
ya wasanii It's a mixed model. Wengi wao tunawalipia, wengine tunashirikiana nao kutafuta travel sponsor. Umeona, lakini ni budget item kubwa sana.
Hiyo inamaanisha usafiri wa kutoka nchi zao za ndege kuja Zanzibar na kurudi.
Yes. Yeah.
Okay.
Of course Sauti za Busara ni Pan African Music Festival. Mwaka jana tulikuwa tuna wasanii, yani vikundi vya wasanii 30 ambao jumla ni wanamuziki zaidi ya 200 ambao wanatoka nchi 12 tofauti. Umeona? Kwa ukianza kupiga hesabu kuwalaza hawa 200.
Na malazi, yani kwa maana accommodation ni gharama yenu tena.
Yes.
Kwa as long as mtu amechaguliwa kwenye festival ya mwaka fulani kama mwaka ujao 2024, gharama ni kwenu nini?
Yes. Malazi, kuna per diem zinatolewa.
Okay.
Of course kuna cost nyingi kubwa ni production pia, kuweka jukwaa, kuweka sound, kuweka light. Kuna masuala ya marketing, kuweza kuitangaza dunia nzima. Of course crew pia ni sehemu kubwa, kwa sababu matamasha mengi duniani watu wanafanya kazi bure kiukweli. Matamasha za nyumbani huko Ulaya, yani watu wanapenda tu, ni just ile community, hiyo tamasha ni letu, twende tukasaidie, unajua washakuwa bored na maisha yao sijui.
Yeah.
Lakini huko tunatafuta hela, lazima tu survive.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo hawa watu wote 300 wanalipa. Umeona? Na ofisi yetu pia ina run mwaka mzima. Tuna watu 8 pale wameajiriwa, watu 6 ambao wako koo na mwingine ni mpishi na gardener. Lakini hawa watu 6 bila wao lile tamasha haliwezi kulisimama. Umeona? Na nikiongea na wenzangu wakurugenzi wenzangu wananiambia, "He, unawezaje kufanya hii tamasha na watu 6?" Umeona? Yani watu core team ambao unawaajiri watu 6 tu
Yeah, ni watu wachache lakini tamasha lile linaleta maelfu ya watu, mnawezaje?
kabisa. Kwa sababu wengine wao wana watu 10, 15. Yule Bushfire anaajiri watu 30 the whole year kufanya ule tamasha moja tu.
Okay.
Imagine.
Yeah. Kwa nyinyi mna kwa timu ndogo lakini mnafanya maajabu sana.
Yeah, of course ni training, ni uzoefu. DJ Yusuf founder wetu, heshima kubwa sana kwake, amefanya makubwa sana kuweza kuitengeneza hiyo tamasha na kuweza kuisimamisha kwa miaka 20. Sio mchezo. Mimi baada ya mwaka wa kwanza nikasema tu
Yeah, kabisa. Shughuli yenyewe ndo hii.
itafanyeje mwaka mwingine tu, let alone 20 years, eh?
Yeah.
Lakini ametengeneza team, yani wako wanajua kazi zao kiukweli, wako sharp.
Yeah.
Kwa hata mimi nashukuru kwenye mwaka wa kwanza, unajua ni just unajifunza na unajaribu kufanya adjustment ndogo ndogo, umeona. Lakini nashukuru tumeshikamana na tumeonyesha kwamba vijana tumeweza kuonyesha utofauti, na nadhani ndugu mtazamaji ambao waliwahi kufika Busara mwaka huu mwezi wa pili, mmeona pia utofauti, kwa sababu wengi wao walitupa feedback ya kwamba mwaka huu bab kubwa.
Yeah. Ilikuwa noma sana. Na ni 100% live. Na ukiangalia wasanii wakubwa wa Tanzania hawaendagi kabisa kule, kwa sababu of course najua pengine ni kwa sababu hawajazoea sana kuperform live. Ukitaona kina Damian Soul anaendaga mara nyingi sana, au wasanii ambao sio popular wanafanya muziki ambao wanafanya matua nje, lakini wale Wasanii wa Bongo Flava wakubwa si Alikiba, Diamond, si Harmonize, Rayvanny, hawagusi kabisa. Ni kwamba hawa apply ama nini?
Pia hawa apply.
Aha. Na ni lazima uapply, hawezi ukachukua mtu ukamwomba aje, lazima apply.
Na Asilimia kubwa sana lazima uapply.
Okay.
Umeona? Busara, moja kati ya malengo yetu katika mission statement ni kukuza sekta ya sanaa Tanzania.
Yeah.
Kwao tunakuwa tunahuzunika sana tukiona maombi na hakuna wasanii wakubwa kutoka Tanzania, lakini pia tunakaa tunaumiza kichwa, msanii gani anaweza kushikilia ile live, kwa sababu pia changamoto nyingine, washabiki wa Busara ni washabiki wa mziki.
Wanaojua mziki hawataki ujanja janja pale, na wanajua kwamba huyu ni mjanja mjanja, huyu anajua, na nyie hamtaki kuaibika kwa sababu watawalaumu nini?
Kabisa kabisa. Na sisi watu wengi sana wakija mara ya kwanza lazima warudi Busara, kwa lazima na sisi tuwalishe kile wanachokitegemea.
Yeah.
Na wengi wao hawajali kwamba huyu ni msanii mkubwa, huyu ni msanii mdogo
Swala la umaarufu sio kigezo pale, ni mtu ni fundi tu anahitaji.
kabisa. Ni ile vibe ambayo unaipeleka pale.
Yeah. Okay.
Lakini of course tunajitahidi kila mwaka kuwepo na wasanii pia wakubwa kutoka Tanzania kwa sababu it's part of our identity. Na kiukweli miaka hivi vya karibuni naona kuna mabadiliko yanakuja katika hiyo swala la kupiga live. Yani watu wengi sana wanajitahidi, wanajaribu kupiga live.
Yeah.
Of course kuna live na kuna live.
Una maana gani? Kuna pilau bubu na kuna pilau yenyewe, sio?
Kuna haswa haswa kabisa. Yani katika mziki kuna watu waliosomea, waliozoea, na ukitaka kupika kwenye majukwaa makubwa lazima uwe na uzoefu.
Okay. Yeah.
Kwa mfano yule mpiga bass wa City and the Band, Sam Groove, amezunguka tamasha nyingi sana na Mzungu Kichaa. Kwa sasa hivi ni somehow pia yeye analeta ule uzoefu kwenye bendi na anaushika na anawafungulia tuseme macho na akili kwamba inabidi iwe hivyo.
Yeah.
Na nimeona actually juzi Frida Amani alizindua video zake au recording zake, kazi zake za kufanya live, nikasema wow, wow, this is beautiful, this is amazing.
Hatari sana ile. Yeah.
Yani hiyo ni kitu cha kipekee kwa sababu hajaenda tu ametafuta mpigaji, we njoo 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 tupige muziki. No, alienda kwa lengo, na wale wanamuziki ambao waliwachagua ni wanamuziki noma, wanajua mziki, wamewahi kupiga na wasanii tofauti.
Kweli.
Kwa hiyo ni vibe ambao walitengeneza ni kitu cha tofauti, lakini pia kwa sababu yeye alikuwa na malengo, anajua anataka kusound vipi. Umeona kwenye interview yenu nimemsikia ndo, yani ndo kwanza nimepata kuingia ndani, yani nikamwona zaidi kwamba anampenda Lauryn Hill, anampenda Sampa the Great, anapenda watu fulani ambao nilivyosikia tu ile, nilisikia the live recording kabla ya kusikia interview yenu, nimesikia zile influences, nikasema wow, huyu kijana ana mambo, ana vision.
Yeah. Yeah.
Na kwenye live music lazima uwe na vision kwamba sound yako ikoje, we shape, we design, umeona,
Okay.
we miliki.
Na kwenye shoutouts kwa Frida Amani, by the way, sijui atakuwepo kwenye Busara mwaka 2024 kwa sababu kajipanga, tutasubiri list ikitoka. Wanakujaga watu noma sana pale kwenye Sauti za Busara, hatari sana.
Yeah, tunajivunia mwaka huu tulikuwa tuna grandson wa legendary singer from Africa ambao walitawala miziki ya Afrika kwenye miaka 70 na 80 huko nyuma, ambao ni Fela Kuti.
Yeah. Nani? Aha.
Sasa grandson yake ni Made Kuti.
Ah, ndio huyu kwenye kipeperushi. Ndio huyu jamaa alikuja anapiga mdomo wa bata huyu kama ana akili nzuri.
Yes. Yani huyo jamaa unajua the last album ambao alizindua alirekodi kila chombo katika kila album, alikirekodi mwenyewe.
Eh? Ah.
Ameingia studio, kaanza na drums, kapiga keys, kapiga bass, kapiga trumpet, kapiga saxophone, kaimba.
Mwenyewe. Yeah.
Sasa imagine, sasa Busara alikuja na watu 15 On the stage ambao wanapiga sasa ile muziki.
I say. Yeah, hatari.
Ilikuwa balaa. Yani nilisikia raha sijai kusikia.
Eh?
Sijai kusikia.
Eh? Mziki unaotoka pale ni wa hatari sana.
Kama ni msikilizaji mpenzi wa muziki, ukienda ukisikiliza huu muziki, yani sijui inakuwaje. Yani it's just a different feeling. Yani kwa tunashukuru kwa sababu yeye kwa mfano ameapply.
Ali apply kabisa.
Na ni msanii mkubwa sana na nili bara la Afrika.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuapply sio kitu kibaya. Kama huyu legend kabisa ameapply. Naamini kuna wasanii wengi sana pia hapa Tanzania ambao wana uwezo wa kufanya hivyo.
Sasa
Kwa hiyo kwa mfano mtu ana bendi yake, si ndio? Asihofie kwamba mi hawa sasa mi watakula nini, watafanyaje, si ndio?
Yeah, hiyo haina wasiwasi.
Na huwa mnatumia vigezo gani kuwachagua watu? Sababu najua application zipo nyingi sana.
Of course, of course.
Na kuna wengine mnawakataga, huyu hapana.
Yani kwa mfano mwaka huu tulipata application 465 na nafasi ziko 30 tu.
Yeah. Na nyinyi mnataka wangapi? Aha.
Imagine hiyo shughuli.
Kazi sio ndogo.
Lakini application zote zinaangaliwa. Kuna jury inakaa, kuna watu watano wanakaa pale, kuna masharti kabisa yametolewa, inabidi ujaze pale. Yani it's complicated. Umeona, yani kuna system kabisa imeandaliwa kwa ajili ya kuchagua wasanii ambao pia naipenda kwa sababu inawahakikisha kwamba kuna ule uimara.
Okay.
So kitu cha kuzingatia ni kile video cha live recording ambao una submit iwe imeshiba. Umeona, tunapokea applications nyingi sana, mtu anatuma video, music video, anatuma labda imerekodiwa kwa simu, umeona, na hupati ile feeling ya kwamba akifanya show Busara itaonekanaje, vibe itakuwaje, shanielewa?
Yeah.
Kwa sababu kwa hiyo ile submission yako, hasa ile video ya live, kwanza lazima iwe live. Cha pili, kama unasema unataka kuja wanamuziki sita, katika video wakiwepo tu watatu, I make sense.
Wanatakiwa waonekane wale. Okay.
Wanatakiwa waonekane na ile idadi ambao unakuja nao Busara, na katika video wawe wale wale.
Okay.
Kwa sababu mtu ukisema unakuja na watu sita lakini huko ni watatu, sisi hatuwezi kujua unakuja na vibe gani. Umeona? Na kama tulivyosema, kwetu muhimu sana ni ile vibe ambayo inatokea pale. Lakini msihofie, yani nadhani pia ile process ya kuapply inaweza ikakujenga kama msanii, kwa sababu vitu ambao Busara inauliza, hata ukitaka kwenda duniani, kwenda kwenye matamasha mengine tofauti.
Iko kama mtihani ni maana kuna applications zingine kama unataka kwenda chuo kikuu
Of
ni inabidi uwe mvumilivu, sio?
course lazima ujipange, kwa sababu kuna live video, kuna recordings una submit za muziki, kuna electronic press kit una submit, ina maana humu kuna picha zako, kuna biography yako, kuna historia yako, umepiga wapi na wapi.
Yeah. Ah, okay. Yeah.
Kwa kuna mambo kidogo, lakini msihofie, inakujenga.
Na unaweza kama ni mvivu unaweza ukampa mtu mwingine akakufanyia, si ndio?
Of course ni kazi,
Manager au nani, si ndio?
ndo kazi yake manager.
Yeah, ndio kazi yake, ndio muda wa kuitumikia pesa unaomlipa kufanya applications hizo.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki sasa hivi umesema August tayari pressure imekwisha anza na applications zimekwisha funguliwa.
Applications huwa zinafungulia mwezi wa 4, zinafungwa mwezi wa 7.
Ah, tayari sasa hivi umeshafunga mahesabu.
Mwezi tayari, yani tayari.
Umeshajua ni kina nani watakuja.
Yes.
Okay. Ataniibia siri kidogo hapo niweze kujua, lakini sitaisema kwa sababu asije aka ilibidi anisainishe NDA hapo.
Kabisa. Unajua changamoto katika matamasha makubwa kama haya, washabiki wanakuja kuona vipaji vipya, umeona watu mpya, watu wapya tofauti. Kwa kile kinachoandikwa pale kwenye ramani, kwenye timetable, inatakiwa iwe kile kile.
Yeah.
Kwa sababu mtu ametoka Kenya, ametoka South Africa, Ni mpenzi wa muziki, anataka kuona watu wapya, labda anawafollow mapema, anaangalia muziki wao, anajua saa 2:20 huyo msanii atapiga amphitheater au atapiga main stage. Sasa sisi Tanzania na nchi nyingi tu tumejizoesha kwamba tunatangaza wasanii, mona huyo amecancel, basi tumlete mwingine.
Ah, hiyo kweli hiyo.
Mona tunaanza sijui tutaanza tu, yani hamna hata program.
Yes.
Mona ya kwamba huyu msanii anapiga saa ngapi. Sasa katika ile level ya kimataifa ambayo sisi tunajimeasure nayo, hiyo muhimu sana, na ni mara chache sana Busara kutangaza lineup alafu baadaye iwe inabadilika.
Ikabadilika. Nakumbuka kabisa unachokisema. Hiyo 2008 tulikuwa tuna ratiba proper kabisa kwamba saa 5 mtaenda sehemu fulani, kuna kitu fulani. Achilia mbali ile ya pale Ngome Kongwe mle ndani, shughuli yenyewe ya mziki jioni, lakini kuna shughuli zingine zinaendelea mchana. Kunaenda si hapo kama Dao Music tulienda, ilikuwa ni ratiba proper imepangwa na nini. Hizo ratiba ziko, kuna vitu vingi yani.
Yes.
Yeah, kuna seminar, kuna hivyo, si ndio?
Kabisa. Yeah, of course uimara wa tamasha sio tu wasanii, sio tu production, ni kwamba tunafanya vitu vingi ambao vinasaidia sekta ya sanaa, vinasaidia wanamuziki, vinasaidia hawa managers. Kwa mfano ile forum uliosema inaitwa Movers and Shakers Forum. Inafanyika kila Jumamosi na Jumapili saa 8 mchana, kipindi cha tamasha. Na mimi binafsi kama kijana mtafutaji ambao nilikuwepo Tanzania kipindi kile na bado nipo, kile forum cha Movers and Shakers ndo kimenifungulia njia ya kupeleka sasa City and the Band waende huko Kenya, Uganda, Morocco, kwa sababu kule nilikutana na wadau ambao waliona show wakapenda, na mimi nikapata chance ya kuongea nao, kupata contact, and then nikaanza kufuatilia kwamba hawa wanapiga muziki wa aina gani, applications zao ni lini, umeona, tuka apply tukapata hivyo hivyo.
Oh.
Kwa ni forum muhimu ambao pia wanakuja watu wenye malebo, watu wenye hela, funders, hawa embassies na watu wengine, wakurugenzi wa tamasha mengine. Lakini pia tuna mradi wa kuongeza idadi ya wanawake wanaofanya katika sekta ya mziki ambayo inaitwa Amplifying Women's Voices. Ambao mwaka jana tulikuwa tuna wasichana nadhani 15 ambao wanakuja mapema, wanakuja kale wiki moja kabla, wanafundisha masuala ya stage management, artist liaison, na masuala mengine ya technical, and then wanaifanyia kazi wakati wa tamasha.
Niliona hiyo alikuwa anaizungumzia na Zakia hiyo.
Yes.
Kulikuwa kuna wanawake tupo wanafanya kitu fulani.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo inasaidia kwa sababu unajua sekta yetu bado gender balance, Wanaume ni wengi sana.
Wanaume ni wengi zaidi.
Lakini pia tunajaribu kuprioritize wanawake katika selection. Lakini kigezo kikubwa zaidi ni quality. Kwa unakuta mara nyingi wanaume wanazidi kwa sababu wana more exposure, wana experience kubwa zaidi, wana elimu kubwa zaidi. Lakini ni mdogo mdogo.
Yeah, mdogo mdogo. Kwa hiyo Sauti za Busara 2024 tutarajie nini mzee Lorenz?
Tutarajie mazuri makubwa. Tunapanua wigo zaidi. Tuna partner pia na venues zingine mbalimbali. Moja kati ya changamoto pale Ngome Kongwe ni kwamba nafasi ni ndogo. Umeona? Na mimi naiona Busara mbeleni ina vitu vingi zaidi. Umeona? Ina DJs, ina mziki wa Afrika wa kisasa, ama piano, kuduro, umeona, underground electronic music fulani ambayo for now hatuna nafasi physically, yani pale kushaja, alafu kuna curfew. Lakini tunaanza kupata
Mwisho saa ngapi Zanzibar actually?
Kawaida mwisho saa 6. Sisi tuna kibali maalum mpaka saa 7:30, 8. Yeah, tunapewa.
Okay.
Kwa hiyo tumepata na venues tofauti ambao kutakuwa kuna sunset sessions, kuna after parties. Kwa hiyo ile experience inakuwa kubwa zaidi.
Umeona, kabla ya tamasha una experiences tofauti. Unaingia kwenye tamasha, baada ya tamasha unaingia kwenye after party. Baada ya tamasha kabisa Jumanne kuna after party nyingine. Kwa hiyo ni wiki ya burudani, ni wiki ya kukutana na watu tofauti.
Yeah.
Kama unavyojua watu wengi sana wanakuja Busara, watu kutoka nchi nyingi tofauti, wapenzi wa muziki.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu fulani wamefunguka akili ambao hata kuchill nao, kuhang nao, ukitaka exposure, ukitaka marafiki wapya, it's easy sana kupata.
Okay. Kuna yule ambaye hajawahi kabisa kwenda Sauti za Busara. Nafahamu pia watu wengi ambao wako nje diaspora watafurahi sana kuweza kushiriki. Huwa inakuwaje? Hebu waeleze, huwa kuna kiingilio au ni nini?
Yes, katika tamasha lenyewe kuna kiingilio, lakini katika haya majukwaa manne kuna mawili ni ya bure, mawili ya kulipia. Kwa huwa tunaanza Ijumaa saa 9 mchana, tuna Carnival Parade kwa maana ya wanamuziki tofauti, wacheza ngoma, wacheza sarakasi, different community groups pia wanatokea pale Kisonge, wanakuja Forodhani kama kuwaita watu, ndo ufunguzi wa tamasha. Alafu tuna jukwaa la bure pale Forodhani, katika bustani ya Forodhani Zanzibar, ambao wasanii wanaanza kupiga kuanzia saa 10 na dakika 20.
Pale pale wanapofanya makachu pale. Okay.
Yes, pale pale. Kwa pale inakuwa ni bure, inakuwa ni kama kupata ladha.
Yeah.
Wanapiga wasanii wa nyumbani lakini pia wasanii wa nje. Baada ya hapo tunahamia ndani ya Ngome Kongwe. Kiingilio ukinunua tiketi yako sasa hivi ni 25,000 tu kwa Mtanzania kwa siku 3.
Ah, hiyo hiyo mara moja.
Mara moja. Umeona, ukinunua siku ile naamini nishasahau, lakini nadhani kwa siku itakuwa 15,000, kwa siku 4 40,000, siku 3 30,000 au 40. Kwa hiyo ni pesa nafuu sana.
Aha. Ndogo sana.
Lakini pia mwaka huu tuna category mpya ya VIP kwa ajili ya Watanzania. Huwa VIP yetu it's expensive kidogo, $200 huko.
Aha.
Kwa tumeamua kwa introduce category ya VIP Tanzania kwa half price, kwa sababu uchumi si unajua kidogo ziko tofauti.
Yeah. Na ni na treatment ile ile.
Ni treatment ile ile, same space, same nanili, treatment ni ile ile. Kuna private bar pale, kuna lounges, kuna viti, kuna 2 VIPs kwenye stages zote mbili.
Yeah.
Kwa hiyo tunawalika pia wale ambao wanapenda kidogo kuwa comfortable zaidi.
Yeah, wanapenda hadhi fulani. Yeah, uko na mpenzi wako, uko na familia, hutaki kugongana kidogo na watu wenye mzuka wao, unalipia hiyo.
Kabisa. Yes. Yes.
Na yenyewe ni mara moja ukilipa au unalipa okay.
Kabisa. Ni mara moja. Yeah. Kuna of course kuna prices per day na prices per weekend, lakini huwa ukinunua mapema hizo siku 3 inakuwa nafuu sana.
Yeah. Okay.
Lakini pia Jumamosi tunaendelea kuanzia saa 4 asubuhi kule Fumba Town. Tuna jukwaa lingine pale pia ni la bure, lakini pia kuna community market pale ambao unaweza kununua vitu tofauti, nguo, fashion, vyakula, it's a whole vibe.
Yeah.
Mpaka saa 10 jioni, then tunarudi tena Forodhani. Lakini pia Jumamosi kuna hiyo Movers and Shakers Forum ambao hasa inalenga professionals and upcoming professionals, kwa maana wasanii, managers na watu wengine katika music industry, watu wa media. Kwa yani ni vitu vingi vinaendelea, na huko unakuta kuna sunset session pale Livingstone au The Box.
Yeah.
It's a vibe yani.
Yeah, vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi sana. Kwa hiyo ndo hivyo, save the date bana. Ni huwaga ni tarehe zile zile 11, 12 somewhere pale mwezi wa pili.
Yeah, huwa ni wiki ya pili katika mwezi wa pili. Yeah.
Ah, kumbe ndo waga iko hivyo. Wiki ya pili mwezi wa pili shughuli inaanza.
Yes.
Kwa hiyo itategemea itaangukia wapi.
Kabisa.
Inakuwaga kwenye somewhere 10 na kitu pale katikati pale.
Kabisa.
Kuelekea kwenye Valentine's Day na nini nini. Sawa sawa.
Yeah, mwaka huu imeungana kabisa na Valentines kwa sababu tunaanzia tarehe 14 ambao ni Friday mwezi wa pili, ambao pia ni Valentines.
Yeah. Ah. Yeah.
Kwa wapendanao wanakaribishwa pia, mtoe mpenzi wako katika experience fulani tofauti.
Yeah. Ah, yeah, nimeona hapa, yeah. Tarehe 14 hadi tarehe 16.
Yes. Yeah.
Siku tatu za Za furaha na bata.
Siku 3 Yenunie, mimi kwangu ni pressure.
Kwako ni pressure ambayo imekwisha anza sasa hivi. Bwana, tukutakie kila la heri Bwana Lorenz, uweze kufanikisha kwa mwaka wa pili huu sasa unaenda kufanya.
Mwaka wa pili.
Sasa na uko pale kwa muda gani? Mkataba wako wa muda gani?
Mkataba ni wa miaka 2. Lakini ni tukifanya vizuri tunaendelea.
Mnaendelea.
Yeah.
Okay. Sawa. Lorenz, nimefurahi bana. Cha mwisho kabisa, tuhame kidogo kwenye cheo. Tulikuwa kwenye kama MD wa Sauti za Busara. Kwa ufupi sana, kama manager wa City and the Band, mlikuwa tour ilikuwaje? Imemalizika lini actually?
Imemalizika mwisho katikati ya August.
Wewe ukwenda lakini?
Nilienda. Yeah, nilienda. Ilikuwa tour fulani ya kitofauti, maana tulikuwa tunatua miaka mingi, na hii ilikuwa ni tour ya tatu bara ya Ulaya. Lakini mwaka huu tumebahatika kuweza kupiga katika matamasha makubwa yenye umuhimu fulani.
Yeah.
Tuseme almost kama Sauti za Busara kwa East Africa, haya matamasha ndo ilikuwa ni standing yao kwa Ulaya.
Ulaya hiyo. Okay.
Kwao tumeanzia Poland, tukaenda Portugal, tukaenda Belgium, tukaenda Ujerumani na tukamalizia Hungary, na yote ndani ya wiki 3.
Okay.
Kwa hiyo vijana kiukweli wani surprise.
Walitisha.
Walitisha, yani unajua kuna jukwaa hasa ile ya Portugal, FMM Sines, ni jukwaa fulani wasanii wengi sana wameshapiga, ya almost karibia wasanii wote wakubwa katika mziki wa live wameshapiga pale.
Yeah.
Kwa hiyo ukipata mkataba wa kupiga pale unakuwa uko nervous fulani, unajua kwamba tushafikia pale.
Yeah.
Lakini walivyopanda tu ngoma ya kwanza nikajua wao leo tunatoboa.
Leo tunaua leo. Na ukafanya vizuri sana.
Tunaua. Yes. Na uzuri zaidi baada ya tamasha, yani 10 minutes baada ya show, mkurugenzi wa tamasha kaja kanipa flash disk yenye full recording ya tamasha.
Yeah, walichokifanya pale.
Yes. Halafu ile recording yani iko kama kwenye studio. Shanielewa, sound iko clear, the mixing ya visuals iko clear, unajua hata stage yenyewe wanavyoiandaa iko proper.
Kila kitu kinaposikika, yeah.
Kwa hiyo nimefurahi sana, na hii itafungua njia nyingi sana, kwa sababu video proper kama hii inakupa, yani ni CV kali sana.
Yeah.
Na mimi ndo ni kati ya vitu ambavyo nilikuwa nazungumzia, tukipata mshiko mzuri ni vitu ambavyo nataka kuvifanya kwa busara pia. Umeona, kwa sababu itakuwa ni nembo kubwa sana kwamba tamasha ambalo liko ndani la Afrika linaweza kuproduce standard ya tamasha, standard ya production katika level ya kidunia ambao tunazo service providers Tanzania wanafanya, lakini ule uwezo bado kidogo.
Yeah. Bado kidogo.
Kwa hiyo kwa City and the Band kiukweli tunategemea makubwa. Na tulikaa kimya kwa muda fulani. Of course manager alipata pia kazi nyingine ambayo kidogo ina pressure kubwa
Okay, wewe sasa.
ya busara. Lakini tutajitahidi pia zaidi kuwa present katika media za Kitanzania, kwa sababu tunaamini kuna washabiki wengi tu wanapenda mziki wetu, na tunaomba radhi kwa kukaa kimya, lakini wewe mwenyewe unajua game ni ngumu, ni uwekezaji mkubwa kuweza kuwa present katika media, na lakini ni muhimu na tutafanya, na tunategemea kwamba yani mimi ninavyowaona after 5 or 10 years, yani ni picha tofauti sana, na Watanzania tutakuwa tunajivunia sana.
Yeah. Yeah, kweli. Tutajivunia kwa wanachokifanya City and the Band. Lorenz, sema asante sana I say kwa kuja leo studio. Najua wewe sio mtu wa haya mambo, lakini kwa heshima yetu umekuja, tumezungumza, at least uweze kukufahamu na majukumu mazito yote ambayo umekuwa ukiyafanya, hasa Sauti za Busara. Kwa hiyo vyote utakavyoviona vya Sauti za Busara, Lorenz pamoja na timu yake ndio ambao wamefanya yote ya muhimu kuweza kufanikisha hivyo.
Nisema sana sana. Hivi unaishi Zanzibar, unaishi Dar?
Niko Zanzibar, lakini almost kila wiki ya pili nakuja Dar kwa sababu wadau muhimu Wako hapa na lazima uwe nao, ukutane nao, utengeze mazingira, relationships.
Okay. wako hapa.
Kwa nipo hapa pia mara kwa mara. Na mimi niseme asante, maana kwangu pia ni heshima kubwa. Nafuatilia sana kazi zako, napenda vile unavyoingia in deep.
Shukran sana.
Ile content inavyokuwa na shiba. Na mimi kwa kweli sio mtu wa kupenda kuonekana sana.
Yeah, kabisa.
Ndio maana hata baada ya Shika Bomba nikasema Nikijiingiza kwenye hiyo game watanitia stress.
ukapotea kabisa. Okay.
Lakini nikasema basi ni muhimu pia watu kufahamu.
Yeah.
Na mimi kwangu pia napenda kutoa inspiration.
Kweli.
Kwa sababu naamini Tanzania kuna vipaji wengi, kuna vijana wengi sana wenye vipaji vikubwa, kuna watu ambao wana malengo makubwa, lakini lazima sisi ambao tumepitia njia fulani lazima pia tu share tuliopitia. Na pia niko wazi kama mtu anapenda kujua zaidi, anapenda kujifunza zaidi, tunakuwa tunatoa ma seminar na ma workshops. Lakini nashukuru sana.
Anakupata wapi? Maana umesema uko wazi. Kwenye mtandao, kwenye nini?
Yeah, kwenye mitandao, kwenye Instagram unaweza ukanifuatilia. I am Lorenz HRMN, LORENZ Herrmann. Pia LinkedIn, LORENZ Herrmann, nadhani unaweza ukaweka jina pale.
Yeah.
LinkedIn ndo nzuri zaidi kwa sababu pale kidogo niko active, Instagram sio sana. Yeah, lakini pia kupitia Music in Africa Foundation tulitoa mawarsha kupitia BASATA, kupitia Tumaini University. Kuna Impact Hub inakuja Zanzibar, tutakuwa tunatoa pia mafunzo, na mtu akihitaji tutoe madini yetu, tuko wazi pia, tunaweza tukazungumza, zikafanyiwa arrangement tukaja. Kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kuinua sanaa na kuiwakilisha pia Tanzania na kufanya wasanii wa Tanzania wakilishe utamaduni yao nje ya Tanzania.
Proper. So fanya hivyo. Niseme asante sana pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye mahojiano haya na Lorenz ambaye ni MD au mkurugenzi mtendaji wa Sauti za Busara. Hadi wakati mwingine, Frederick Bundala, kwa heri. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.